Manfred Kijalo na watumishi wa usharika huu, wachungaji, wainjilisti, wazee wa kanisa, viongozi wa vikundi vyetu mbalimbali, wanakwaya na washarika wote. Tunamshukuru Mungu kupata nafasi hii kuwepo kipekee sana katika ibada hii kwenye usharika wetu huu wa Msasani, na kama ilivyosemwa tuna msafara wa wageni kutoka UEM, United Evangelical Mission, na ameitafsiri vizuri mchungaji wetu, chama cha kimisioni cha uinjilisti ambao wamefika. Tumekuwa na mkutano kwa juma zima, tunaita General Assembly. Mkutano wetu mkuu umefanyika, bahati nzuri mwaka huu umefanyika kwenye nchi yetu ya Tanzania, hasa kwenye upande wetu wa bara la Afrika. Mara nyingine tumefanyia huko Kameruni, huko Namibia, huko mahali pengine, lakini mwaka huu tumepata heshima hii kwenye Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Mkutano huu umefanyikia mahali hapa, na hivyo niwalete mbele yenu sasa wageni waliotufikia ambao wako hapa tuliofuatana nao. Naomba mfike hapa mbele tafadhali wageni, Dia Dukansia na Fone na wale wengine wote tafadhali tusogee hapa tuweze kutambulishwa. Asifiwe. Ameleta salamu hizo za UEM. Ameeleza UEM ina makanisa 39. Nataja yale mambo machache tu, mengi tumeyapata kama alivyotoa salamu zake. Makanisa 39, na hapa katika bara la Afrika yapo makanisa 17, na hapa Tanzania ziko diocese 4 ambayo ni kule kaskazini magharibi, Karagwe, kaskazini mashariki tunakotokea sisi, na hapa Dar es Salaam. Na moderator ambaye anaunganisha hizo zote makanisa yote katika dunia nzima. Bahati mwaka huu tumempata moderator kutoka sisi wa KKKT, Askofu Dr. Abednego Kesho Mshahara kutoka kaskazini magharibi kule Bukoba. Kwa hiyo tunafurahi hiyo sisi wa Afrika kwamba tumewakilishwa mwaka kipindi hiki hapa. Na tena mikutano yetu mikuu inafanyika kwenye bara hili mahali pengi, wakati mwingine huko Namibia kama nilivyosema, lakini mkutano huu mwaka huu umefanyika hapa. Lakini ule mkutano mkubwa wanaita General Assembly mwaka jana tuliufanyia Ujerumani kwenye mji wa Felix kule Dortmund. Mwaka 2026 tumepata bahati tena utafanyikia bara la Afrika na si mahali pengine, utafanyikia Tanzania na utafanyikia kwenye dayosisi hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati ule mtakuwa na uwezo wa kuwapokea wageni mbalimbali kutoka dunia nzima ambao watafika mahali hapa. Na mwisho ameendelea kuhamasisha kwamba tujitoe. Kuna ile sadaka ya UEM wakati mwingine tunatoa, tujitoe, inasaidia kutuma wanafunzi mbalimbali, kutoa scholarship. Mimi mwenyewe naye simama hapa nimesomeshwa na UEM nilipofanya masomo yangu kule Ujerumani. Kwa hiyo wanasomesha huko Ujerumani, huko South Africa, huko Asia na mahali pengine pote. Kwa hiyo ni chama ambacho kinatusaidia katika mambo mengi, na basi Mungu atubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilimwomba mchungaji, kwa kuwa ni mara yangu ya kwanza kufika kwenye ushirika wetu wa Msasani, sasa niseme neno fupi kutoka Dayosisi ya Kaskazini Mashariki ya kanisa lenu la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Washarika wote wa dayosisi hii ambayo inatumika kwenye mkoa mzima wa Tanga na ofisi yetu kuu iko kule Lushoto, wanaleta salamu nyingi sana. Wanafahamu kwamba leo tuko mahali hapa tena tukishiriki katika mkutano huu. Mimi nimekuwa msharika wa usharika wa Msasani si kwa njia ya kufika, bali kwa njia ya nguvu mbalimbali, hasa kwa kuwasiliana na mchungaji wangu wa usharika, Mchungaji Kijalo, maana mimi ndiye niliyefanya jambo lile la kuleta tarumbeta hizi zinazopigwa mahali hapa kutoka Ujerumani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimekuwa msharika kwa kweli kwa namna hizo mbalimbali, na nimefurahi kusikia tarumbeta zinapigwa vizuri. Na kule kwenye dayosisi yetu ya Kaskazini Mashariki tunaendelea vizuri. Mwaka huu tuna mkutano mkuu ambao unafanyika kila miaka miwili, na mkutano mkuu ni wiki ijayo siku ya Jumatano mpaka Jumamosi. Kwa hiyo mtuombee kwenye mkutano mkuu wetu wa kuangalia maendeleo mbalimbali ya diocese na kazi mbalimbali za diocese. Lakini waletee wito, tulikuwa na chuo kikuu kinaitwa Sekomu, wale wa kutoka Tanga wanafahamu. Kile chuo kilifungwa kwa ajili ya mambo mbalimbali, lakini sasa tumefungua chuo kingine kinaitwa Koteti Kolowa Technical Training School Institute, na kile tunafundisha pale watu wa famasia kipekee. Katika wakati huu tunawakaribisha watu mbalimbali, tuna vijana kutoka Zanzibar, kutoka maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Lakini ninaposimama hapa nilete pongezi kwa usharika huu. Hasa mimi kwa kuwa ni mwalimu wa kwaya, nipongeze kwanza kwa uimbaji mzuri wa liturgia. Liturgia inaimbwa vizuri sana. Mchungaji anaimba vizuri, kwa vyote hata washarika lazima waimbe vizuri. Naomba tumpigie mchungaji wetu makofi kwa uimbaji mzuri wa liturgia. Leo sio siku ya ukaguzi ya kuona wachungaji wanaoimba liturgia vizuri, lakini ninapopita kwenye sharika mara nyingi unaona tu kwamba huyu sijui tumrudishe chuoni tena. Mimi nilikuwa nafundisha kule Makumira miaka ile, wengine tunaanza arudi kidogo tumpige msasa kidogo, lakini kwa mchungaji Kijalo yuko sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia hata usharika unaimba vizuri, ule wimbo wa roho yangu tua hapa. Ukipita kwenye sharika nyingine wametunga sauti za mashairi, roho yangu tua hapa mlima kwa Golgotha, yani vyovyote tu. Lakini Msasani wanaimba kama ulivyoandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Na hili ni jambo kubwa, napenda kupongeza. Napongeza hata kwaya zetu zilivyoimba vizuri, na kinanda kikubwa kizuri, na mpigaji ndugu yangu Peterson kimepigwa vizuri. Tunapenda kupongeza na waimbaji, mmefanya kazi nzuri. Labda niliseme hili kwa sababu ni la fungamano la makanisa ya Kiluteri duniani. Sisi ni Waluteri. Fungamano la makanisa ya Kiluteri duniani limetimiza washiriki milioni 77 duniani. Tuko milioni 77 dunia nzima. Na mwaka huu tunafanya mkutano mkuu wa fungamano hii unafanyikia kule nchini Poland katika mji wa Krakow. Na katika mkutano ule tunaimarisha sana uluteri wetu na umoja wetu na liturgia zetu na yale mapokeo yetu. Na hili ni jambo kubwa sana, na nalisema hapa kwa sababu mimi ni mjumbe katika mkutano ule. Mimi ni mjumbe wa kamati ya ibada na muziki nikiwakilisha bara zima la Afrika. Na Bwana asifiwe sana. Na kwa sababu ni mara ya kwanza kuwepo hapa, wiki mbili zilizopita tulikuwa kwenye mkutano kule Hungary kwa kuandaa utaratibu wa ibada za mkutano ule wa mwezi wa 9 utakaofanyika. Na ukiangalia katika utaratibu wetu wa kanisa, sisi tunaona ni jinsi gani tunafuatilia zile nyimbo zitakazoimbwa katika mkutano ule kipekee sana. Lakini tunaona kanisa linavyowakilishwa na dunia nzima, dunia nzima hii inavyowakilishwa kutoka huko Asia, kutoka mahali pote, mahali pamoja. Na kipekee sasa katibu wetu mkuu ambaye alishafika hapa mwaka uliopita katika dayosisi hii, Mchungaji Anete Bukat, ametutuma salamu popote tunapopita tuweze kuleta salamu hizi. Endeleeni kuombea mkutano ule mkubwa utakaofanyika mwezi ule wa 9 pale Krakow, Poland, ili umoja wa kanisa la Kiluteri duniani uendelee kuimarika na kuwa mkubwa zaidi. Mungu awabariki sana, niwatakie Pasaka njema tunapojiandaa katika majira haya na kuingia katika Pasaka. Yesu Kristo anayesulubiwa msalabani basi afufuke pamoja na maisha yetu mapya, sisi tukiendelea kumtumaini. Na Bwana awabariki sana. Amen.